Mambo sio mazuri tarehe 15, mambo ni mabaya kwa Watanzania. Tunaumia. Nachokiona na kuipa ushauri serikali yetu ijue kwamba hatuna timu, tuna jina zuri ya Taifa Star, lakini jina hatuna, hatuna wachezaji. Tukiangalia ili tukamilike, inabidi Tanzania tujipange, watoto wadogo, kila mwanamke atoza mtoto mdogo wa kiume, serikali mkamate, mlee, mweke academy kwa ajili ya kucheza Taifa Star tu. Hawa watoto tuwape vyakula, wakue, wakifikisha 18, 16 ndio wanaweza wakaichezea Taifa Star. Lakini tukitegemea Mzize, Mzize leo kacheza vibaya makusudi kwa ajili ya dabi. Yaani dabi ndio imesababisha tufunge.
Dabi ndio imesababisha
Ya, kwa kuwa ukimuona Mzize sio mpira wake, mbona watu wanaona kabisa. Mzize anaacha mpira makusudi, anaruka sio mimi. Sio kwa amenielewa hapo? Baka, yani kila mchezaji anacheza kawaida ili kwa ajili ya dabi. Unajua hii dabi inasababisha tusiwe hivi.
Wengine sio kwenye dabi lakini.
Kama Samatta unaona kapambana. Samatta kapambana imeonekana, lakini wachezaji kama unavyoona, mfano kama kocha anafanya sababu ya nini? Anamweka captain Mwamnyeto. Mwamnyeto yule ni beki lakini alikuwa hajachangamka damu. Mechi imeshakuwa suluhu. Inabidi tutafute sisi tupate hata pointi 7. Mheshimiwa wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaotuletea amani Tanzania na mpaka anatupenda, ashanuilia kwamba mimi nataka mpaka nastaafu nilete kombe la AFCON kuwatumia hawa vijana. Sasa hawa vijana wako vizuri, wako vizuri, mchezaji yoyote wa Tanzania wote wapo vizuri, lakini wanacheza chini ya kiwango kwa ajili ya klabu. Haya maklabu ya Simba na Yanga ndio sababisha wachezaji wanacheza ili wafanyeje, asiumie. Mzize anasema hapa nikiumia nitakuja. Akija Mzize akapewa namba kwenye namba ya Mzize sio anaingia naye, anajua huyo jamaa akicheza vizuri dabi, mimi naweza nikawekwa bench. Kwa hiyo Mzize naye bora ni haribu ili kwenye dabi. Sasa ili wajue naongea ukweli, tarehe subiri tarehe 19 muone kama Mzize mpira aliopiga kama utafaulu. Kama yani ndio watajua kwamba watu tunafuatilia mipira. Ukishindwa kuitangaza Tanzania ataitangaza nani? Mimi nitaitangaza na uzee wangu. Nina hela mimi. Mimi kuja kushangilia na kuwapa hamasa watu. Kwa hiyo Tanzania mpaka hapa tulipo, ili tukae vizuri, inabidi serikali iende kwanza hospitali, kila katoto ka kiume kakizaliwa ikalee tupate wachezaji 11 hao watoto kwa ajili ya kuchezea Taifa Star tu.
Okay, Katibu Gerson Msigwa akasema kwamba tusitupe lawama kwa wachezaji, lakini pia msemaji afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe anasema kina ambacho tumekiingia leo ni kirefu, kila mtu kwenye kundi letu amekufa. Wewe uone kwamba wachezaji wetu wamepambana kwa kila namna kuhakikisha kwamba hata alama moja nyumbani inasalia?
Mimi narudia tena. Katika Afrika sasa hivi hakuna wachezaji wenye kiwango kama wa Tanzania, namaanisha wale halali wako vizuri sana. Wakisema tupige mpira inavyotakiwa, timu yoyote ikija inakufa hata Barcelona. Ila kwa kuwa wanapigia mpira kwenye vilabu, wakiwa wanacheza afu wanawaza kwamba mimi nataka kumfunga Yanga na Yanga nimfunge Simba, nikicheza chini ya kiwango nikiumia mimi, akija kangia kila mtu ananiambia nitafeli. Kwa hiyo mtu yuko laza alinde miguu yake. Huo mpira alikuwa nao Samatta, sasa hivi kauacha. Mzize uso mpira wake kabisa, inaonekana Jobu wote Abdulsalim huyo ndio kapambana. Kwa hiyo na maana wachezaji wa Yanga au wa Simba hata Shabalala yani anaruka kabisa. Wakongo wao shida yao nchi yao iko chini, wataitangaza madini yao hawachukui wao, waweze kutangaza kwa madini wala kitu cha kuitangaza nini nchi, wanatangaza nchi kwa mpira. Sasa sisi tunatangaza kwa vitu vingi. Kwa hiyo wao shida ya Wakongo watangaze nchi, na serikali ya kule Wakongo inawajali kama sisi serikali yetu inavyowajali, lakini hao bado wana ile kwamba mimi unajua dabi Afrika ukiongelea Yanga na Simba unakuja kumuongelea Ahly na Zamalek. Ikitoka Zamalek na Simba na Ahly anakuja Yanga na Simba. Kwa hiyo maana mtu yoyote anayomfunga Simba ujue ni star wa dunia. Ina maana kwamba Mzize nikiumia mimi nitakuja kumfunga. Mzize kapania kumfunga Simba tarehe 19. Kwa hiyo ndio maana nikiumia mimi hapa nitapigaje mpira gani?
Okay, umezungumzia pia kuhusu dabi kwamba wachezaji wa Simba na Yanga walikuwa wamecheza chini ya kiwango kwa sababu ya kujilinda kwa ajili ya dabi. Tukiachana na siku ya leo ambayo timu zote zimeungana Tanzania kwa ajili ya kuishangilia Taifa Stars, tuna dabi kesho kutwa hapa. Wewe kama shabiki wa Yanga kwenye dabi hii, dabi unaitazama vipi?
Ndugu mwandishi wa habari, na kutangazia wachezaji wangu wanne ambao sasa hivi wachezaji sio watu. Kuna mtu mmoja anaitwa Boka. Yaani huyo Boka ni mrefu, anapita mpaka Twiga. Alikula debe ya mahindi mabichi, katafuna yale mahindi. Sio comedy. Unajua watu hawajui. Kuna mtu mwingine anaitwa Ziziki. Yule mtoto juzi kuna dada mmoja kapona juzi, alikuwa anachechemea miezi mitatu, sitaki kumtaja, Hamisa. Juzi ndo kaacha kuchechemea. Dude dude.
Alafu huku kuna ukuta wa Baka, mtoto kutoka Zanzibar, mtoto wa Kiislamu ana swali. Huyu anatisha, anaitwa Baka. Yaani hata skeni ikija anaweza akaizuia hivi. Huyu anaitwa nani? Baka. Alafu kuna Jobu. Unaona ndugu mwandishi wa habari, kuna mtu mmoja aeleweki, ni mkubwa sio mkubwa, anachangamka, hajawahi kununa, sijui ni mwiteja. Huyu tulimtoa Azam. Huyu anaitwa Dube. Yaani hao bado sijamaliza. Huku kuna mtu anaitwa Diara, yule kwenye ule mlango apenyi mtu. Sasa kikosi changu cha Yanga nikivaa jezi ya njano yaani nawapeni pole kufungwa mara ya tano, nawapeni pole makoro kupigwa mara ya tano, watake wasitake, mbele ya Da Young Africa wakiingiza miguu yao tarehe 19 wanalia machozi, lazima watalia. Sio kama nielewa Ahmed Ally ataongea nini? Dabi sasa hivi hakuna Simba na Yanga, sasa hivi ni Azam na Yanga. Simba hamna chochote sasa hivi. Makoro tarehe 19 na nitaweka hadi. Na nitaweka nini? Hadi tarehe 19. Najua serikali haitaki kutuambia ukweli kuhusu uwanja, inatudanganya si uwanja unatengenezwa uongo. Baada ya kumsajili Aziz Ki na Boka wanakajaga zile nyasi wanazitoa kila siku. Jitu yana kilo juzi juzi nani Aziz Ki alimkanyaga ng'ombe mpaka ng'ombe akasagika, asagika. Aziz Ki anakanyaga hadi zinabondeka. Sio comedy, tuna mijitu mguu moja la Aziz Ki la kushoto lile mguu ni sawa sana kikosi chote cha Mamelodi Sundowns na Koro. Huyo ni mtu mmoja. Aziz Ki kila siku anakula milioni 1. Anakula. Juzi tulienda kule nani hapa Sarena. Kachinjua mbuzi mzima, kara sahani 13 za pilau. Alafu baada anasema na njaa. Huyo ni Aziz Ki, jitu jitu. Sasa ndugu mwandishi wa habari, nataka niweke hadi na hii hadi itaenda iende, Utaitunza?
Ndiyo. Inaenda. Inatunzwa.
Na narudia tena. Kama tarehe 19 Simba atanifunga au atazuru na mimi, wafanye hadithi ya kwanza, wachukue panga lile refu kama mmoja akichena wafanyaka fa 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 yapo hapa Tanzania, wanyang'anye Masai, waende kwenye jiwe hilo panga walisugue. William wa Simba ndo asugue hilo panga, walisugue hilo panga tarehe 19 wakinifunga.
Asugue nani?
William wa Simba, yule William Kilaeli, hilo panga alisugue hilo panga, alafu wachukue wanilaze, wanikate kichwa changu hiki kichwa changu akikata, alafu akishamaliza kukikata wakipige penalti.
Eh?
Alafu William ndo awe refa, Kinyago Simba ndo apige penalti. Dada Selina Kilimani shabiki wa Simba, yeye ndo adake. Au wakiona sio hicho kichwa kipige mpira tarehe 19. Naomba na serikali yetu tukufu isingilie, wanikate kichwa alafu hicho kichwa kipige penalti tarehe 19. Au wakiona hiyo adhabu serikali itanifunga, wanunue sigara hizi mbili, wachukue sigara waiweke mdomoni, wachukue kiberiti wawashe, wakipuliza wanipulize kwenye uso moto, wapuliza, alafu wavute hiyo sigara, waivute sigara, so unajua sigara na kajitu kekundu. Wakimaliza wachukue hiyo sigara wanichomeke kwenye tundu la pua hivi, nikilia wapige kofi. Mama yangu akisema mwanangu, mbona mnampa nani? Piga mama kofi kule. Mtoto wangu akisema baba, mimi na ile Rabia akapiga ngumi ya tumbo. Na serikali yetu tukufu isingile tarehe 19 Simba akinifunga na wewe hizo ahadi zitimizwe, na wasipozitimiza na wadharau na naambia ubaya ubwela hamna kitu. Narudieni tena tarehe 19 Simba akinifunga wanikate kichwa changu, afu hicho kichwa wakipige penalti tena, waende wapigie Mwanza.
Hila huwa unakimbia shetani ahadi zako au unaomba msamaha?
Nakwambia Nasema haitakuwepo. Ni sasa kama wewe hapo, wewe sasa hivi unaweza ukawa Beyonce. Lakini ukisema uwe Beyonce utakuwa na umani kwamba naweka hadi hawezi kunifunga Simba na uhakika.
Una uhakika na kikosi chako.
Sasa wewe moja na 10 inaweza 4 ikatoka hapa ikaja ikawa 5. 5 itakabia kuwa 5, moja itakaribia kuwa 1. Na narudieni tena, tofautisha ndege na gari. Gari inatoka hapa mpaka Bukoba ikatangulia siku 4 na pipa na ndege ikaja ikaondoka baada ya siku 10. Kitachowahi kufika ni nini?
Ndege.
Yanga ni ndege, Simba ni gari, tena kile kigari kilikuu. Mimi naondoka. Mzize juzi alikuwa anatembea akatokea Kibaka kamchukua simu hajamjua. Kibaka akakimbia, Mzize kwanza kamwangalia, pikipiki iko moto, Mzize kakimbia akaikamata bodaboda kamnyang'anya simu.
Nasikia kuna SGR namba 2.
Wa wapi?
Inacheza ubazi ambao anacheza mtoto mmoja hivi kutoka pale Simba, Mohamed Hussein.
No, hawa Mohamed Hussein kashaisha.
Anasemaje? Anasema ya kwamba mpaka sasa hivi ana assist ana goli. Alafu kuna SGR huko haina chochote.
Hiyo ni kama bahati. Hiyo ni kama bahati. Narudia tena. Huyu Ateba maneno anaowapa moyo washabiki wa Simba, huo ni uongo. Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Kama Ateba ni mzuri, naomba kwanza leo Ateba aumwe malaria sugu kabisa tarehe 19 asicheze, tarehe 22 apone.
Kwamba
Narudia tena. Hey Mungu, naomba tarehe 19. Naomba kuanzia leo tarehe 5 Ateba aumwe malaria sugu ichanganyikane na malaria mpaka hata kunyanyuka sinyanyuke. Tarehe 22 Ateba apone.
Kwa hiyo baada ya dabi apone.
Apone.
Okay, umesema una uhakika na kikosi chako. Una uhakika wa kumpiga mtani wako ngapi?
Simba kwa kuwa yeye kaweka ukuta.
Mara mwisho umempiga kimoja tu.
Na najua si kipindi kile tuliwaonea huruma sije wakafa.
Kipindi kile alikuwa na wageni wengi.
Sasa Sasa hivi wachezaji wa Yanga hawana huruma, wameapa kabisa mtuachie. Sasa Simba kitachomkuta goli la 5 litakataliwa. Narudia tena, goli la 5 litakataliwa.
Kwamba hamsa inarudi.
Hujanielewa? Goli la 5 litakataliwa.
Mnampiga vitu vinne.
4.
4G.
4G watake. Hata waweke sui nani, sui wamweke sui huyu mwanao suka yule. Simba anawekwa. Hii ndio inaitwa leo. Leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho ndo Yanga. Yanga haiwezekani kabisa injinia kakaa pale anaangalia wachezaji wake afu Simba tuweke. Wana Yanga na wepeni uhakika. Kila mwana Yanga kuanzia sasa hivi atafute hela aweke mfukoni. Baada ya dabi kiisha tarehe 20 kila mtu ale bati yake, kama unakunywa bia kunywa.
Semaji kasema kuna supu tarehe 20.
Si unajua Yanga tuna miela, tuna ming'ombe mingi. Tunachinja ming'ombe, tunakula. Mimi starehe yangu tu watoto wazuri.
Upande wa pili anasemaga huwa zile ni vibudu.
No, hao ni watu. Mungu anasemaje? Hili Mungu anasema hivi katika surati Hawi. Mungu anasema Surati Hawi.
Surati?
Au surati Humaru, adhabu ya kabri. Mungu anasemaje? Mimi nimeumbeni binadamu mchinje ng'ombe mkatafune ng'ombe ana Israeli, Israeli ni nyinyi. Ili nipokee dua zenu mimi Mungu. Inabidi utoe kafara. Kafara ambayo mimi nimeilizia, ambao mchinje mnyama ng'ombe au mbuzi au kuku. Kwa hiyo sisi tunavyochinja ng'ombe wa kina JSM, tunamuombeni Mungu atupe wepesi tucheze mechi za klabu bingwa, tuna shida na Simba. Kwa hao wanyama tunaowachinja tunatekelezeni hadi ya Allah tabaraka Allah. Shetani yeye alivyokuja yeye anataka kafara ya mwanadamu. Kwa hiyo sisi tunavyoona tunakula yani manyama, tunavuta tunavuta tunatafuna minyama, tunatoa kafara ya mang'ombe ili Mungu atufanyeje? Atupe mazuri.
Awape baraka.
Kwa hiyo sio naonaga hidi watu wanachinja nini? Linakatwa kabisa. Si watu wanachinja ng'ombe. Watu tunakula manyama.
Sasa.
Ng'ombe si kibuyu kinaliwa. Kwa hiyo ukiona GSM anachinja ng'ombe, maana yake hiyo ni kafara ya Mungu aliyoiruhusu. Mungu anakuambia hivi, ukitoa sadaka kanisani au msikitini, hiyo ni sadaka ya kidogo kidogo. Hilo kitakufanyia haraka, inabidi uchinje ng'ombe watu wale au mbuzi ili dua yako iende haraka nipokee. Sasa ndio maana Yanga tumefanya vizuri. Injinia kajenga msikiti una gorofa 30, una gorofa 13 huko Bukoba. Alafu kajenga kanisa liko pale. Anatoa wa vitoto yatima.
Pale wapi? Pale ni pengo.
Sasa kanisa alisema tuliongelee kwanza, nisamee. Ila misikiti ndio tunaiongelea. Kila siku anatoa misaada ya watoto yatima injinia kwa ajili ya kuiweka Yanga mbele.
Sasa tusiongelee, tunatoa kama exclusive hiyo.
No, ina maana kwamba injinia anachinja ng'ombe kwa ajili ya kuomba dua ili dua liende kwa Mungu. Mungu kashalipokea, ndio maana tunaenda klabu bingwa, hao wengine washika shirikisho.
Sawa, tuachane na dua. Leo tumeona hapa kwamba tumepigika, umetaja ishu za kimataifa huko kwamba mnachinja kwa ajili ya kimataifa. Kwenye kundi lenu pale kuna ndugu zetu ambao wametutandika leo. Msimu uliopita mliwatandika nje ndani. Msimu huu inakuwaje?
Watu watofautishe Z, watofautishe W na M. Ni vitu viwili tofauti. M imeangalia juu, W imeangalia, M imeinama. Wajue kwamba tunavyoingia kwenye kikosi, huyu Mazembe ajue kwamba mimi ni Tanzania. Mimi ni Tanzania, sio Tanganyika tena, wao ni Kongo. Wakija hapa wakileta kisasi chao, wasije wakafikiri ni Taifa Star. Hii ni Yanga ina Aziz Ki kule, inaboka. Mle katikati kuna round about pale utoke, anaitwa Aucho. Ana kichwa hivi, analimgua Aucho. Sasa hivi Mazembe akija hapa anakufa goli 8.
Goli?
8.
Mazembe.
Mazembe. Sui kuna Al Hilal.
Kaimarika sasa hivi lakini
hakuna kaimarika kwa Ahali, sio Tanzania. Hii ni Tanzania ambayo sasa hivi inatisha. Ukitoa Ahali na mpinzani dabi, anakuja Simba na Yanga ambayo sasa hivi Yanga ndio inayotangaza duniani. Yanga sasa hivi ni kama Barcelona, Real Madrid, Manchester. Simba ni kama Kandondo Cup. Hata sisi wazee, si wazee, tukivaa jezi tukaingia uwanjani, Simba akaingiza kikosi, tunaifunga Simba. Simba sio timu hata Kandondo Cup wa sokoni hawa.
Simba anaweza akafungwa, Shabarana wadanganya danganya na chenga.
Umesema sasa hivi hapa timu kubwa Afrika kuna kina Al Ahly, kuna Zamalek, afu kuna Yanga na Simba, lakini
Nimesema kijini, yani ile kushabikia au narudia tena. Duniani Yanga na Simba au Tanzania sisi ni wa kwanza kwa kuongelea mpira nje ya uwanja. Na mara kama timu ya kwanza dabi ya kwanza hawaongelei. Lakini sisi tusicheze Yanga na Simba tunaongelea mitaani. Hey, tutakuweka. Ni ya kwanza. Ila Simba sasa hivi imefeli. Haina wachezaji, imeshikamata namba 3 kwenye ligi. Hiyo nayo ni timu. Hata hii timu ya wanawake ya Yanga juzi naomba kibali, tuomba tumpe Simba. Yani timu ya Yanga hii inasema tutakeni Simba, Simba wanaume tuwaweke. Sasa hivi Simba kuisha, ila wana jezi nzuri, wanajua kushangilia, wanashabiki wengi, lakini chini ya uwanja wameshadebeda. Awesu asiwadanganye na rasta zake, asiwadanganye kupiga chenga mbili akaangalia goli aweki. Wasidanganyikane na Ateba. Ateba yeye ni sawa na Mwijaku Mumbea na kipaji hicho. Simba bado haijasimama. Ni bora washabiki wa Simba wakamsajili Jini Kindoki ya kamati namba 9, anaweza akawasaidia. Au injinia wenyewe aende akacheze namba 9 Simba kule. Anapiga mpira yeye, lakini wao kama wao hamna kitu.
Okay, kwa kumalizia umesema kwamba mtani atakufa 4 tarehe 19. Kwenye goli 4 hizo kwa mechi mbili zilizopita Maxi Mpia Nzengeli ameingia nyavuni kwenye dabi. Kwenye mechi ambayo inaenda kuchezwa tarehe 19. Unaweza ukaniambia kwa upande wako unaona nani na nani ambao wataingia nyavuni kwenye goli 4 hizo?
Maxi atafunga. Wa kwanza kabisa ataweka goli. Mtoto mrefu kuliko wachezaji wote Tanzania. Huyo hapa nani? Mzize. Anapiga goli la nani? La tiktaka. La kwanza hilo. Goli la pili. Kuna mtoto mmoja ana mguu mmoja wazizikiwa kushoto, ni sasa na kikosi chote cha Simba. Anafunga goli hili.
Moja.
Mbili hizo. Sio kama umenielewa hapo? Alafu ili tutawazalilisha. Kuna mtu mmoja anaitwa Baka Beki. Atatoka kule na mpira chenga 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 la tatu. Hii ndio Yanga sasa. Goli la mwisho la kichwa. Yule dogo mwanangu ni lirefu. Ni lirefu linakula. Mungu wangu kanywa maji ndoo tatu, ndoo tatu kanywa. Anaitwa huyu hapa nani? Huyu hapa nani? Rasta. Huyu hapa nani? Huyu hapa. Huyu hapa wa Yanga. Boka. Ya atapiga goli la kichwa pu 4. Alafu goli la 5 lilotakataliwa, Aucho atakuwa amezidi.
Aucho.
Atakuwa faulu. Atajipiga litaingia faulu. Alafu hapo fr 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 mpira umeisha, watu wanaanza kulia. Emediana atakaa kwenye vyombo vya habari. Amna bana sijui nini. Ubaya ubwela bado tunajipanga. Uongo. Mwanangu Rabiat sasa hivi ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 65 ndo Simba itachukua ligi ya ndani, ndo itanifunga. Sio leo mpaka kesho, mpaka wewe hapo wewe una miaka 19 mpaka ufikishe 39 ndo Simba itanifunga. Yaani nakwambia Simba sio timu hata Kandondo Cup wanaifunga.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru.